Sanaa yetu ya Marekani kwa hapa tulipofikia ni hatua kubwa sana, na sanaa imechangamka kweli kweli. Kila mtu ni shahidi ambaye anafuatilia sanaa yetu ya hapa USA, hasa hasa kwa community yetu ya Wakongomani. Vipaji tunavyo na tunatamba navyo. Nadhani kila mtu ni shahidi, vipaji tunaviona vya vijana wetu kuanzia wale wanaoimba, wanaoigiza na vipaji mbalimbali. Tunasema shout out sana kwao kwa sababu wanatuwakilisha vema. Leo nataka nikusomee macomedians ambao nimetamani tuwazungumzie kidogo hapa, ambao wanafanya vizuri hasa hasa upande wa TikTok, wanakimbiza kweli kweli. Nadhani ni wengi, siwezi kutaja wote, lakini nitasoma tu baadhi kama vile kwa kutaka kuwakilisha wote macomedian ambao nimependa tuwazungumzie kidogo. Nadhani hapo nyuma tulizungumzia story ya Mama Mboto, Baba Mboto na Mboto mwenyewe, yaani Suzuki Family au Suzuki Funny. Vijana hao wako vizuri na nimefuatilia, watu walinipa habari kwamba vijana hao wanaishi huko Wisconsin. Nimependa sana kwa sababu ni watu ambao wanafuatilia na wanafanya vizuri sana kwenye mtandao wa TikTok. Lakini pia sio hao tu, tunao wengi sana ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Kuna jamaa mwingine anajiita CHWICHWI Comedian. CHWICHWI bana ni comedian mzuri sana ambaye anafanya poa sana kwenye mtandao wa TikTok, lakini pia ni mwigizaji kabisa, alikuwa anaigiza tangia Afrika. Jamaa huyu ni mchekeshaji mzuri, ukifuatilia TikTok yake jamaa yuko funny funny funny. Shout out sana kwake bwana, kwa sababu pia anaendelea kutuwakilisha vema sana kwenye uchekeshaji. Tunajivunia sana uwepo wake kwa sababu CHWICHWI ni legendary, legend mkubwa ambaye anafanya comedy kwa muda mrefu na anafanya vema sana. Shout out sana kwako bwana CHWICHWI. Lakini pia tuna mwingine hapa, mdogo wangu kabisa, Gloire Sadiki. Yuko vizuri, anafanya vizuri sana mwamba kwa upande wa uchekeshaji. Tunazoea Gloire Sadiki, kuna video zake ambazo yeye huwa anaziposti akiwa anauliza wasanii maswali, hasa anaweka nyimbo zao, vitu ambavyo vinachekesha sana. Nadhani kuna video yake moja iliyokwenda viral sana ambayo alikuwa anafanya hivyo kwa Founder TZ. Shout out sana kwako bwana Gloire Sadiki, unatuchekesha kweli kweli. Tunakushukuru kwa sababu unaendelea kutuwakilisha vema. Na wengine kabisa, mwingine kijana anaitwa ESELO B. Hongera sana kwako mwamba kwa sababu unatuwakilisha vema sana kwa upande wa Wakongomani, au sio bana? Mnafanya poa sana, unafanya comedy ambazo zinafurahisha sana bwana ESELO B. Ni jamaa ambaye ana muonekano fulani ESELO B. Ni jamaa ambaye ni mfupi fulani, mwenye sura yake fulani ya kitofauti, na anatenda haki kwenye hiyo karakta yake ya kuchekesha bila kujali jambo lolote, na anawapa challenge sana wadada. ESELO B, shout out sana kwako bwana kwa kuendelea kutuwakilisha vema sana. Lakini pia kuna dogo mwingine anaitwa Duze. Duze ni comedian mzuri sana pia, mdogo wangu amekuja vizuri sana kwa upande wa kuchekesha, anafanya poa sana. Shout out sana kwake pia kwa sababu anaendelea kutuwakilisha vema. Vijana wanafanya kazi kubwa huko kwenye mtandao wa TikTok. Tunaona vipaji vinaibuka kila siku. Tunawapa hongera sana vijana wetu kwa kuendelea kututangaza kiulimwengu zaidi. Nadhani vijana hao wanafanya poa sana. Mdogo wangu Duze, shout out sana kwako pia kwa kuendelea kutuwakilisha vema. Lakini pia kuna malejendari ambao natamani kuwataja kabisa, kama bwana Mr. Ibabo anafanya poa sana kwa upande wa kuchekesha pia. Ibabo yuko vizuri sana, yuko vizuri sana. Nadhani ni wengi, siwezi kuwamaliza, na tunawapa hongera kwa sababu wanatuwakilisha vema sana. Binafsi niko proud sana na wao kwa sababu wanatuwakilisha na wanafanya vizuri sana. Wapewe maua, na natamani tu community yetu muwazingatie na muwape support kwa sababu wanatuwakilisha vizuri sana. Lakini pia bila kusahau kabisa watu wote ambao wanafanya sanaa tunawapa hongera. Tunawapa hongera kwa sababu kuna jamaa mwingine anaitwa Crispe naye anafanya vizuri sana. Jamaa yuko vizuri sana. Napenda vile anavyofanya comedy zake. Nitakuwekea klipu zao vijana wetu hao. Nadhani sio wote hao, sikuwataja wote, ni wengi na huwezi kuwamaliza. Tuna vipaji vingi sana hapa USA ambavyo vinafanya makuu kwa upande wa uchekeshaji. Siwezi kuwataja wote, ni wengi, lakini tunaweka tu hapo kwa kuwakilisha macomedians. Hatuwezi kuacha macomedians nyuma kwa sababu wanafanya vizuri sana. Nitakuwekea klipu ya mmoja baada ya mwingine usikilize, alafu niambie kwenye sehemu ya comment nani anakukosha sana.
Usisahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila wakati. Mimi ni Shabani Osée. Tuko bien.
Anya kwa mboto kwetu tole chila falanga chile cha shopping chila tole pe shopping ya beni.
Kile cha nani? Kile vile
Ola mama katolika wa beni ola lutoka pa falanga tole pe chake falanga.
obe ni moetana obwela bibi to mwingena kini.
Eno emo chimina eno enge mo chimina chimina ba omba mboto weto chimina ngana ngana bakala chicho falanga cha bibi.
To eno ine nikilo obwela be inikilo obwela be tole pepesa mapema Omata ine nyachwa riziki na shi na epunguza deni.
Ibi ine bino nya kwale.
Mpunguza deni si njinga.
Bene mo mani njingo shimo punguza deni na witumi ano mboko no witumi a achi na obwela ni.
To Uitumi wachile pecho deni ya beni bili.
Oima ndo wa punguza deni oshimo to ine chile njinga ini njinga ino walwala.
Toyo shika mboto poni. Tole pe bya beni bachi musumbuwa kila lusuku simu kila ukweli.
Engo. No punguza. Ndi
Punguza deni anjine echichwani.
abona ushile bile. Inyo engele chaso shile ntelonga walwala.
You're only in ninth grade.
Nine grade.
So you'll graduate in 3 years.
Eh? Eh?
Yeah, you'll graduate. You'll be done. You'll leave.
Live. Ah, this question is cooking akilini. Yeah, yeah.
Okay. What's your favorite food?
Food, ugali,
A food you like to eat.
Fufu, food. Ah,
Okay.
food. I am like pizza,
Pizza, you like pizza?
ugali, chapati, kisamvu, and
Ugali. And hamburgers.
hamburgers.
There it is.
Hamburger.
So, you like American food or no?
Wait.
You like pizza?
Umeona? Sasa ni shina tena nini? Bapiti mwahoa mule make misola mule hota. Eh? Give me my water, man. Eh? I don't you to there. I tender. Oh, wow. I tender naweza kujua vile. Yeah. Hizi from bapeti mwahoa mutu yetu muna bashai. Ini engwentaji. Inishile matembo bopi. Inile balene. Ini balene. Obega ukatuso obe bilo be machicho Marekani obetuli na iyo. Mene obe tumulalela lala. Weno nye mula ilalela lolonge. Isewela lolonge. Muna bashaine. Ine mutu aine. Na fela lwembo. Bapeti.
Kajua nini?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Marekani haiko hata na vibe. Batu ni kukalakala tu manyumba. Ingekuwa Afrika hivyo. Kule ningekuwa naenda kutoka tangu nyasi. Hata nyasi tu. Ningekuwa shakuwa ku D1, ku G3. Kwa mama ku K3. Sema maalum zile. Si mzuri. Ningekuwa nishazungukia kwa zungu. Hapa na hapa hivi unakuta watu wanagombana. Kajua nini kwingine Marekani watu waoi wawili wawili.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kungekuwa vya malombe huku. Marekani ingekuwa na vibe.
Le monde part en couille.
Huyu anachiti huyu, huyu anachiti huyu.
J'ai du mal à imaginer ce truc-là.
Kajua nini? Nachacha tu manyumba hii, manyumba vya kulungula. Manyumba mambao. Hivi Afrika hivi ingekuwa niko chatua zangu tofali. Msichana maisha nini huko? Makazi tu. Basi kushinda shinda makazi. Hivi kazi za Afrika ingekuwa kunyasi. Basi. Kunyasi. Naiba hapa nauzisha hapa. Natoa hapa nauzisha hapa. Hiyo michezo imefaa sana kabisa hii. Afrika hivi, Afrika kutamu. Tempo ilikuwa yote iko. Ndio maana ile kambi itaisha. Sio huku sio tulikuya huku.
Kalakala unata mwana mwenzako na mwana kusoko. Mnapita na ule mate, mnasalimiana, mnakumbushana kukambi. Si wewe tulikuwa kala karibu na bomba. Ilikuwa fujo hapa na hapa. Amate tungulwe sihamu tuko eko. Hapana, ivaiba mkambi. Ile kambi ile ilikuwa nduzi. Hapa na hapa basani wanapita. Ule usanii wa kuimba imba ule basani unapita kunaimba zile nyimbo za aine aine nukwano ile ane unasikia sikia tu. Mara pa hospitali pabudabuda maajali nini yote vibe hivyo. Ila sema kitu kimoja ningekuwa shakufa. Idea za bongo zote.
Benu ino nataka nibwile benu bino bose bale bale mwichimbelela bale bakilishito ni mangwelwa istrieti kri kri isala prikitu mule muchimba na mule bapumbafu nono le mumbungwelela ino yanya twana songo bemsai umangola ichimbelela batu tu ita twengechile makanisa kukuko tabalu kubaroemo nangele roemo elanto ise priki kai kai bobo bukya bole bukya ole momona apana mumangu chimbelela batu ngabentamna ita yosi ile misi ule mungwa nanga bene bene mwene ombale mwela ube umangoela na mwene ombo mango chukanda bino ile mukanda wamangu bwela batu niyo mwene ombamba msao nitende i na i na i apani mango chimbi cry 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 watangu shingu a watangu ya wa aye u bobo bole wabu mule muchimbelela batu ule mamona nao boki wa yo wao anga muli babele anga muli basatu omanye shile motena shile mogo ni mubwelelela ube okyo wobe tashiro anga elemo obimosola na kwanga na maonde ole mango kanda so mango rikodi no mango bwela batu Yesu anasema hiki apani mango chimbelela batu lunge na tenda bechu tukyoba makerubi nanga tuli ba makerubi twaechilwe ye mambibi mule moelwa lakita olusu tutemotena nibo cry cry sema Bwana cry cry asema Bwana wa Bwana bule bukya pombafu ben mundi bangu chimbilela bato mbakalwa ale wo muzigindi destuanto chimpridi chimproko enyotano masala tambo ya kabaya ke kondo na akembele ya yo kasokie pombafu
Ri ri oh, ri ri ri.
ri ri strama ri pombafu wa nini?
Guys, mamangu anakuwa ajifanya fanya ati anajua tembeza magari, so natampatia fungulo wa gari yangu nione kama ataitosha pale kwenye iko. Acha niifunge nikupatie fungulo alafu wewe ujianjie gari. Yaani utosha hapa na pale nione kama unajua kitu. Naifunga sasa, we kamata uhakishe gari alafu ufikize tu pale.
Okay, kisha nikaiwakishe na kuwa yangu.
Usiende gonga miti. Nikiwakisha na kwa yako naona kwa tembeza doji.
Okay.
Ogopa ujidanganye. Ajana okay, tuone sasa.
Doji, doji, yeah.
Utaweza?
Lakini acha nikushushie na kioo.
Ah, washa kwanza, washa kwanza, usifunge mlango, washa kwanza, usifunge mlango. Washa.
Ukasema niwashe. Oh my God.
Washa gari.
Yeah.
Eh,
Buckle up and be safe out there. With Right Now Traffic, I'm Rebecca Davis.
Wait, gari inaenda. Gari inaenda.
piga pale, piga pale. Shusha dirisha sasa tuone kama utaweza. Anawakisha hayo.
We, inaenda.
Eh.
Napata gari wandugu.
Unapata doji.
Napata.
Okay. Utaka.
Ah.
Eh, eh, eh.
Ngorene. Oh yeah. Bye. Drive.
Eh. Unaendesha doji?
Igenze ugenze.
Mama. Mama anaendesha doji, jidanganye. Na nayo. Mama, rudisha magari yangu. Eh. Eh. Ona huyo. Atakia kwa gari yangu huyo. Eh, mama. Stop, stop. Unaenda nayo wapi? Rudia huko na gari yangu. Unaenda nayo wapi? Nikwambia tu washe tena kama unaweza washa.
No.
Eh?
Tumesikilizana, nikiwasha inabakia yangu.
Sasa unabaki na nayo wapi?
Ya si ni gari yangu sahi.
Eh?
Basi tena kuko maneno.
Arudia nayo huko. Nilikuwa nakupima kama naweza washa doji.
Hapana. Wewe.
Eh.
Kumbe na nyewe wasema naendesha Dodge.
Mi niko mtoto wa Kibuga, niko mtoto ya town, usinione tu hivi juu. Yeah.
Ni hatari.
Si hatukukomala kushamba pana.
Irudisha kanyume nyume nione kama naweza.
Ala, we. Acha nikuoneshe. Kia onesha kamera. Rivers.
Rudisha reverse tuone. Ni hatari.
Ni hatari. Huko naweza ni
Kumbe mama mana wanaweza kutembeza Dodge.
What? Iko tofauti. Hata truck.
Unaweza tembeza na truck?
Yes, truck niko napaswa kuitembeza kabisa.
Ni hatari huko danze. Sema kitu, sema kitu.
Niseme nini?
Kumbe ba mama ba Afrika wanajua kutembeza madoji.
Wewe, tulikomala kutauni, usituonee hivi kama tulitoka ku refugee camp.
Oh, okay.
Yeah.
Hapo fresh, hapo fresh.
This is America. Enjoy life.
Okay.
Yeah.
Usienda gonga gari yako. Hey. Hiyo ni mtungi hiyo yako ha? Yangu anataka fungua barabara. Usizania ni ile mtungi yako.
Oh, kasimina kipaki.
Bora ushachumbula pale sana unatashinga nini?
Inaonekana watatu shatio ya mai.
Tio ya mai. Ona ile mtungi yako. Hiyo ni vani lakini ile bora na maza mamiaka.
Nyamaza wewe. Ile gari inasaidia Waafrika sana kupata ma driving license.
Yani ile ni taxi.
Yeah, sio kusema ni taxi.
Ushashinda kufungula tuone.
Nifungule nini? Mlango.
Kutoka nje, fungula kutoka nje. Ehe.
Lakini mtoto anaonaka we.
Ushaweza. Ni doji.
Ingia. Ah, nagulukila. What is your name?
Call me founder TZ.
Kwanza cheke ndo mwane. Toka nje.
Nitatokaje?
Yaani aone mlango.
Braza sorry.
Sorry ya nini sasa?
Moyoni na dugudugu natakwambia.
Haya, kaa chini hapo. What is your name?
Call me founder TZ.
Yeah. Nimekuona umefika hapa. Kipi kilichokuleta?
Baba ni sapoti.
Nikusapoti kwa lipi? Kwa unataka kumaanisha unajua kuimba?
Yani mziki ndio kipaji changu mimi, kinikataza moyoni nitaumia.
Hey. Hebu jaribu.
Oya mita niliyotoka polisi wanauza gongo, hata we mkweli wezi ishi bila uongo. Mlo mmoja na bado tulibeba nondo na maisha kasonga tu. Ili sabuni zisiishe si tulinyoa madongo, tukala malage na tukacheza jonondo. Si tulitokea bongo na maisha kasonga tu.
Yaani hapo. Umejitahidi. Jamani, muiteni Tokosi huko.
Aje na wale wenzake waje sikie.
Aje peke yake.
Kwani huyu ni nani?
Muulize.
Kijana, jina lako ni nani?
Call me founder TZ.
Kwani unataka nini?
Baba mama mkubali, braza mkubali, mwanenu nianze imba.
Kwani udogo shida ni nini?
Yaani huyu dogo anachotaka yeye ni kuimba. Je, lakini mdogo wangu utaweza?
Yani mziki ndio kipaji changu mimi, kinikataza moyoni nitaumia.
Sasa unajikemba ole ama somo.
Na kuhusu shule msijali, mambo yako shwari wala ina pia.
Utubola.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.